Bismillahi rahmani rahim. Wafarriqu baina alawladi fi lmadaji, watenganisheni watoto katika sehemu zao za kulala. Hadhihi tarbiyatun nabawiyatun hammatun jiddan, hii ni katika moja ya malezi muhimu sana ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alipotaja mambo mbalimbali katika hayo akasema kwamba muru auladakum bisalati wahum abnau sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa wana umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha liashri sinin au liashrin katika riwaya, na wapigeni bakora au wapigeni ikiwa watacha kuswali wakiwa wana miaka 10. Kubwa ni katika hili la tatu. Sasa akasema kwamba wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni baina yao katika sehemu zao za kulala, yani katika malazi yao, si maradhi, katika malazi yao, sehemu za kulala. Hili muhimu sana, na hii ni kwa sababu kila mmoja katika maumbile yake ya nafsi, ile fitra nafsia dhatia, ndani ya nafsi ya mtu kila mmoja anamili katika tabia tofauti na mwingine. Wa kiume na wa kike ni tofauti katika maumbile yao na hisia zao za kijinsia. Ndio maana kuna malezi inaitwa tarbiyatul jinsia, malezi ya kijinsia mbali. Kwa hivyo inafikia wakati ni kwamba lazima kuanzia miaka 7, yani kwa kuanzia miaka 7 hapa watenganishwe katika malazi. Na hii ni kwa sababu umri huo mara nyingi mtoto anaanza kufahamu mambo mbalimbali. Anaanza kufahamu kwamba yeye ni mwanamme, yule mwanamke, kwamba annahu yakhtalifu an ukhtihi wa ukhtuhu takhtalifu anhu, anafahamu kwamba yeye na dada yake tofauti. Kwa hivyo si sawa kuonana katika baadhi ya maeneo ya maumbile yao ya miili, kwa sababu tayari wanaanza kufahamu zile hisia za maumbile yao. Kwa hivyo wafarriqu bainahum fil madaji, watenganishwe baina yao katika sehemu zao za kulala. Hii muhimu sana. Na kwa zama zetu sasa, kwa sababu binadamu wanapokuwa kimaumbile na kifikra, kimawazo, kinafsi na mengineyo, kuna utofauti baina ya ukuaji kati ya mtu na mtu, mtoto na mtoto. Tunaita hii kuna ile an-numu al-aqli au an-nudhju al-aqli, ukuaji wa kiakili. Kuna an-numu nafsi, ukuaji wa kinafsi, an-numu al-jismi, ukuaji wa kimwili unatofautiana. Kwa hivyo kwa zama zetu sisi bado inafikia hatua hata miaka 7 kwa sasa bado ni umri mkubwa zaidi, tuwatenganishe wakiwa hata chini ya hapo. Leo hii mtoto wa miaka 6, miaka 5 anaweza kuyajua mambo ambayo mzee wa miaka 50 hayajui au 70 hayajui. Utandawazi umeharibu mpaka ukuaji, mfumo wa numuo wa watoto umebadilika. Inafikia hatua leo mtoto miaka 7 8 anajua mafungamano ya kindoa baina ya mwanamke na mwanamume. Anaweza kuona jambo akatamani jambo fulani. Kuna moja katika baadhi ya nchi litokezea kijana ambaye umri wake miaka 12 anaweza kufanya uchafu wa tendo la liwati kuwafanyia wenzake 9. Wapi na wapi mambo haya? Kwa hivyo lazima tutahadhari sana, tuwatenganishe tokea wakiwa wadogo chini ya miaka 7. Sababu miaka 7 imetajwa hapa, si lazima ifike 7 kamili, lakini huo ni kama vile mwanzo ambao ndio mlazima sasa kuwatenganisha wakati ule, kwa sababu ni umri ambao unakuwa una hatari. Kwa hivyo ewe mzazi, ewe mlezi, ewe mzazi, ewe mlezi, tahadhari sana na kuachia uhuru watoto, kwa sababu watoto ni watoto. Watoto sasa imekuwa si watoto tena, wamekuwa watoto ndio wakubwa katika ukuaji wao, na tahadhari hii ni muhimu sana ili kuepuka matukio na majanga makubwa ambayo yanapelekea kuvunja heshima zao, wakafanya matendo yalikuwa makubwa mno kiasi ambacho hata Ibilisi anaweza kushangaa kwamba la, mtoto huyu hivi vipi imekuwa. Ibilisi anamshangaa mtu anafanya jambo ambalo Ibilisi mwenyewe hakuweza kulifanya. Mtoto miaka 8 6 anajua mambo makubwa ambayo hata Ibilisi hakutarajia kwamba atatokezea katika umma mambo kama haya. Kwa hivyo tahadhari sana, epukana na hayo ili kupata malezi bora na upate raia mwema katika maisha yako. Wallahu ta'ala waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.